Wananchi wetu wanapata shida kwenye kilimo, nyinyi mmekaa maofisini. Kwa mfano wewe afisa kilimo wa wilaya, umewatembelea wakulima wangapi? Au maafisa wako wa kilimo kwenye tarafa wangapi umewatembelea mpaka sasa?
Kweli ni wachache kutokana na wingi wa kazi za kiofisi ambazo zinakuwepo.
Wakati huu wa kilimo, wataalamu wako wa kilimo walio chini yako hujawahi kuwatembelea au umewatembelea kwa uchache sana. Maana yake nini? Una kazi gani zinazokushika ofisini? Kazi gani zinazokushika ofisini usifike kwa wataalamu wako walioko vijijini, msiwafikie wananchi? Na nyinyi kwa mfano wewe mtaalamu wa kilimo kwenye hii kata, umeshawatembelea wakulima?
Ndio. Nimewatembelea ndio.
Unipeleke kwa wakulima waliowatembelea.
Sawa, niko tayari.
Wewe ulishawatembelea wakulima?
Ndiyo, nimewatembelea.
Haya, mnipeleke kwao. Ndicho nilichokifuata mimi. Mnipeleke kwa wakulima, wanaambia mmefika, mmewapa utaalamu, walikuwa na challenge gani, mmezitatua vipi au mmezifikisha vipi kwa huyu. Huu ni wakati wa kulima, huwezi kukaa ofisini wewe mtaalamu wa kilimo.
Ndio.
Kuna kazi gani kwenye mafaili? Na kilimo kimeanza mwezi wa 10 mpaka sasa tunaingia mwezi wa kwanza huu tunamaliza. Hamfiki kwa wananchi. Ratiba yako ya kazi iko wapi? Inasemaje?
Kwa wiki kama mbili hivi tulikuwa na mfululizo wa vikao vya halmashauri kwa ajili ya bajeti na vikao vya halmashauri. Ndio kazi ambayo nilikuwa naitenda. Sababu hata leo kulikuwa kuna kikao cha madiwani ambacho kilikuwa kinaendelea.
Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo sasa
ratiba inazungumza leo, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao.
yangu ilikuwa ni kwamba kwa sababu tumesambaza miche ya kahawa, tulikuwa tunataka tuanze kutembelea kule ambapo wale wakulima ambao tumewapa miche ya kahawa na
Maelezo yako yanaonyesha huna ratiba, unabahatisha tu. Unasomesha watoto lakini huifanyii kazi hiyo hela unayoipata ya serikali. Unabangaiza bangaiza tu. Ratiba.
Kuanzia wiki ambayo tumeanza tangu tarehe 16 mwezi wa 12 tulikuwa Msanyila, tulikuwa na wakulima 27, tulikuwa tunapanda mashamba darasa. Lakini pia tumeweza kuwatembelea wakulima wengine ambao hawako kwenye shamba darasa Msanyila tarehe 18 mpaka na 19. Tarehe 21 tulikuja huku kwa ajili ya kuweka mbolea na kufanya palizi. Hiyo ndio ratiba ambayo tumeipanga. Lakini juzi pia tulikuwepo hapo Igamba kwa mkulima anaitwa Molan, na yeye pia nilimpa ushauri. Na jana tulikuwa kwenye ODC, japo nimekutana na wakulima wengi, nimewapa ujumbe kwa ujumla kuhusu tukio la viwavi jeshi vamizi ambao vinaweza kaingia, kwamba kuna dawa ziko ofisini muda wote, tukiona matatizo kama hayo, ili waweze kutoa taarifa na kuchukua dawa ambazo zipo kwa ajili ya kuzuia hivyo viwavi jeshi. Lakini pia nikawashauri jana, ndio
Huo mkutano umefanya lini? Jana. Na hizo dawa ziko wapi za viwavi jeshi?
ziko makao makuu ya ofisi
Wapi?
wao kwa daipo ya.
Vwao.
Kwa pia tumewapa taarifa kuhusu hali ya chakula, namna gani waweze kutunza mazao badala ya kuuza mahindi ya kuchoma sasa hivi wasiauze, ili waweze kuhakikisha kwamba una uhakika wa chakula. Tumewajulisha pia kuhusu mazao ya kipaumbele ambayo yako katika mkoa wetu, kwa maana kwamba wakulima wengi wanapenda kulima alizeti pembeni mwa mashamba ya karanga. Tukasema kwamba zao la alizeti nalo la muhimu. Unaweza kupata gunia 12 mpaka 14 kwa ekari, ukapata mafuta mengi, ili pia ukaokoa gharama nyingine za kwenda kununua mafuta kwingineko. Hicho tumekiongea jana. Tulikuwa na watu zaidi ya 100 ambao wako pale kutoka kwenye ODC, watendaji vijiji, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wataalamu na walimu kwa ujumla wake. Lakini pia nikashauri kwa mheshimiwa diwani kwamba tungeomba atusaidie kutuombea fedha kwa ajili ya kufanya mashamba darasa kwenye maeneo ya shule za msingi, kwa sababu shule za msingi Mazao tukishafanya yanakuwa ya chakula cha wanafunzi, tukishavuna tuseme. Huku kwa wakulima tumepata shida kidogo. Wakulima wanatupa leo shamba, baada ya msimu mwingine anasema shamba langu nalitumia kwa matumizi mengine, lakini nimeweka teknolojia za kutosha pale kiasi ambacho kwamba tunaharibu ile teknolojia ya mfululizo. Mfano mdogo kwenye shamba la Msanyila hilo, mwaka jana tulikuwa, mwaka juzi, miaka yote mitatu tulikuwa na mkulima mmoja mfululizo, lakini mwaka huu ametusumbua, amesema shamba lake hataki tena litumiwe. Kwa hiyo imekuwa vitu kama hivyo. Tukamshauri diwani aweze kutusaidia kushauri kwamba tutumie sasa mashamba darasa ambao mashamba ambayo yako kwenye shule za msingi ili tutoe hiyo elimu zaidi, hata kama wakulima watajifunza, lakini faida itakuwa kwa ajili ya faida ya wanafunzi ambao watapata chakula.
Kwa maelezo yako unafanya vizuri. Dadangu pale.
Na nikianza na ratiba ya toka Ijumaa. Ijumaa nilikuwa na watafiti kutoka Naliendele Mtwara. Walikuja nikapita nao kwa wakulima, pia walikuwa wanafanya questionnaire. Tulitembelea wakulima zaidi ya 60. Ila mimi niliwapeleka kijiji jirani pamoja na wengine walikuja hapa ofisini kwangu. Jumatatu tulikuwa na kikao na mkuu wa wilaya kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa nguruwe, homa ya nguruwe. Jana Jumanne tulikuwa na kikao DC Gamba. Leo nilikuwepo kwa ajili ya kuweka mbolea kwenye mashamba darasa. Ndio muda huu hapa nikaa ninatoka nimepigiwa simu nyumbani mara moja. Ndio nilivyowaona nikaa ninarudi. Kesho kuna mkulima aliniita kwamba kuna shamba lake limeshambuliwa wadudu wanakula mahindi, ndio ameniomba kesho niende nikamtembelee. Nitaenda kwa hilo zoezi.
Ratiba kweli inayokuonyesha kama leo nilitakiwa niwe huku ya wiki hiyo, ndio hizo tunazopata changamoto. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuwe na ratiba za kazi, ili pale kuonyesha kama leo au kesho natakiwa niwe kijiji fulani kwa ajili ya mkulima fulani kumhudumia huduma anayohitaji. Lakini hii kwa ujumla inakuwa itusaidia. Lakini swali la pili nitaka kujua asubuhi mna saini wapi?
Yaani hiki ndio cha kijiji kwa sababu mimi na saini nahudumia hapa na kijiji pamoja na mama.
Tunacho science.
Kwa hiyo hiki kitabu tuna saini sisi wawili.
Labda Daiko, tukirudi kwako, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza kwamba maafisa ugani wote wanatakiwa kama wakata asubuhi saa 1:30 akaripoti kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, wa kijiji akaripoti kwa mtendaji wa kijiji na kuonyesha ile mpango kazi wake kwamba leo nitakuwa sehemu fulani na sehemu fulani. Sasa kama una saini kwenye daftari la kituo tu, labda sijajua kama baadhi ya maeneo ya vituo kama hivyo unakuta ofisi ya kijiji na wenyewe wanafanya huduma hapa hapa.
Labda ni elimu.
Labda kama wako hapa ndio mnatumia kitabu hiki sawa, lakini vinginevyo natakiwa ripoti kwa mtendaji wako wa kata. Wewe wa kijiji uko accountable kwa mtendaji wa kata, na wewe wa kijiji wewe upo kwa yule wa kata. Ina maana asubuhi saa 1:30 ukiamka nyumbani unasaini kitabu cha kazi pale na kuonyesha leo nitakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza kulifuatilia hilo. Inaonekana hapa halifanyiki. Wewe unaandika kwenye kitabu chako hapa. Kwa mfano saa hizi wewe ndio unakuja, lakini hapo ukija umetuandikia saa 1:30. Unaposema saa 1:30 kweli ulikuwa hapa, wakati tunakuja hivi tunaona ndio unapandisha na wewe.
Yaani ndio nimeondoka, ndio maana hapa nikaandika saa 5 kwa sababu nimeitwa, yani ni dharura, nilikuwa naenda nyumbani narudi.
Kwa hiyo kucontrol huu muda anatakiwa afisa mtendaji wa kijiji au wa kata ndio control huu muda, sio nyinyi daftari lenu ndio mjae. Kwa sababu unaweza ukaja saa 6 ukaandika saa 1:30.
Doko, unaitwa Doko nani?
Daiko.
Eh?
Daima.
Daiko.
Daiko, wewe ulikitembelea kituo hiki lini mara mwisho? Wapi ulisaini?
Mpaka nilipokuja sikusaini kwa kweli.
Sehemu yako ya kazi hujawahi kufika, na kama ulifika hukufuata taratibu za kusaini kitabu. Kwa hiyo wewe msimamizi gani? Kweli tutapiga hatua kwa usimamizi wa namna hii? Inaonekana wewe hujui hata kitu gani unatakiwa kukifanya. Hujui. Ulishawatembelea watendaji wako sehemu gani na sehemu gani na lini uliwatembelea?
Nimeenda Kajungu, nimeenda Itaka mwezi wa 11.
Lini? Kuanzia mwezi wa 11 mpaka leo mwezi wa kwanza tunakaribia kumaliza. Umetembelea mkulima yoyote? Umetembelea mashamba yoyote ya wakulima? Na wewe ndio mtaalamu wa kilimo wa halmashauri. Wakati huu wa kilimo wananchi wakulima hamuwatembelei. Hii ni mbaya. Au umechoka?
Una matatizo ya kiafya?
Hapana, ni matatizo ya kiafya hapana.
Una matatizo gani sasa yanayokufanya usifike kwa wakulima?
Kama nilivyosema mkuu, nakuta majukumu yanakuwa mengi, lakini pia uwezeshaji hata jinsi ya kupata
Majukumu yako ni kwa kuwahudumia wananchi. Yatakuwa mengi vipi kama hufiki kwa wananchi?
hata jinsi ya kupata huduma kama unakuta
Ofisini kuna nini cha kufanya wewe mtaalamu wa kilimo? Ofisini kuna shamba? Au ofisini una vifaa vya kufanyia utafiti wa udongo? Unafanya utafiti huo kwamba unachambua mbegu, unachambua udongo, ndio maana uko ofisini.
hapana.
Hawa mngekuwa mnawatembelea kila siku, na wao wangeweza kuwatembelea wakulima kila siku. Lakini nawashukuru hawa kina dada, at least kuna kitu wanakifanya huko kuliko nyinyi watu wa ofisini. Wewe mama, umewatembelea lini wakulima? Wangapi umewatembelea?
Nimewatembelea tukianzia kama wiki 2 zilizopita. Nimewatembelea kwenye kata karibu kama 8 hivi. Kulikuwa na mlipuko wa viwavi jeshi. Kwa hiyo nilikwenda kwa ajili ya kushuhudia mlipuko huo una ukubwa kiasi gani. Lakini pia nimeweza kupeleka viuatilifu kwa ajili ya kuwafundishia wakulima. Ni vichache, hatuwezi kuwapa wakulima wote. Kwa hiyo wanawafundishia kupitia mashamba darasa ili wakulima waweze kutambua na kuweza kwenda control kwenye mashamba yao.
Na hiyo hali ya viwavi jeshi imefikia wapi sasa?
Kutokana na mvua kubwa iliyokwisha nyesha hivi karibuni, viwavi jeshi vinapungua kidogo, lakini bado kuna maeneo ambayo jua linawaka, bado kuna viwavi jeshi. Kama ulivyomsikia Bibi Shamba amesema kwamba kuna eneo lingine kuna viwavi jeshi, na niliwasiliana naye asubuhi nikamwambia nenda kaangalie hiyo outbreak ni kubwa kiasi gani.
Kwa sababu
Amesema atakwenda ili aweze kujua kuna ukubwa wa kiasi gani aje kuweza kuchukua.
na kazi nzuri mnayoifanya, lakini kuweni na hayo madaftari yanawasaidia. Hata wewe unahamasika kwamba watu wangu katika eneo langu nimewanyanyua kutoka hapa, wamefika katika uzalishaji pengine wa mazao ya mahindi kwa eka wamefikia kiwango fulani. Unaona? Na utajisikia vibaya ukiona umewasimamia lakini bado hawafikii kile kiwango. Huu ndio utumishi mzuri wa kujipima na kuhakikisha wale tunaowahudumia wanapata huduma nzuri. Huu ndio utumishi mzuri na ndio unaotakiwa. Lakini kuamka tu wewe na shughuli zako na mafaili wakati wewe ni mtaalamu wa kilimo haina maana. Huu ni uzembe mkubwa na mimi siutaki. Uache kabisa. Ufanye marekebisho haraka sana juu ya hilo. Haraka sana. Usikae ofisini. Wewe ni mtaalamu wa kilimo, saizi ni wakati wa kilimo, zunguka kwa wananchi. Na nyie akina mama mfanye hivyo vizuri sana, mwafuatilie wakulima wetu. Sisi mwezi wa 6 tunataka tupate mkulima bora ni yupi, ili katika sherehe zetu za Kimondo tuweze kutoa zawadi kwa mkulima bora kwenye mkoa wetu. Sasa jipange vizuri, wahudumie vizuri wakulima wako, ili eneo lako pengine lije litoe mkulima bora na wewe uweze kupata zawadi. Muwafuatilie wakulima, mtatue matatizo yao. Lakini sasa nataka nifike kwa wakulima mnaowahudumia, nione wawili tu wanaofanya vizuri wawili, wanaofanya vibaya wawili. Sawa.
Kiasi gani alilonalo ili awe na mimea mingapi katika eneo hilo. Lakini pia atumie kama ni pembejeo za kiasi gani. Mara nyingi utakuta wanasema kwamba ana ekari moja, lakini kumbe mahindi aliyoyapanda mle ndani ni ya nusu eka. Yeye anaita tu nina ekari moja na ekari moja, lakini population iliyoko ndani ya shamba ni ya nusu eka. Kwa hiyo kuna mpango ambao tulikuwa tumeshaupanga tangu tuna miaka kama 3 sasa. Mabwana shamba wanapewa tablet, wanakuja kupima. Ni simu. Anazunguka, anapima naye, anamshauri na mbolea ni kiasi gani zinatakiwa ziwepo kwenye eneo hili. Lakini ni mbegu kiasi gani zinatakiwa ziwepo kwa spacing inayokubalika. Anavyosema kwamba kidogo ni kama amefeli kwenye spacing, kama unavyoona kutoka kwenye mahindi haya hapa, kutoka hapa mpaka hapa, hili eneo ni kubwa sana.
Halo?
Hapa palitakiwa pawe na mahindi mengine kama yalivyo haya. Kwa hiyo kwa spacing ya muhindi mmoja mmoja, ina maana population yake itakuwa inatakiwa ifiti kulingana na eneo alilonalo.
Kwenye ekari moja tunasema kwamba kuwe na mimea 17,000 ya mahindi. Lakini unaweza kukuta kama asipofuata hizi spacing utakuta kuna 10,000. Kwa hiyo kila siku atasema mimi huwa katika eneo hili napata magunia 10.
Okay.
Lakini ni eka moja. Kumbe anatakiwa apate magunia 25 mpaka 30 kama population itakuwa vizuri.
Okay.
Amefika kwa mwaka huu, mimi nimemwona ametutembelea.
Okay.
Asante.
Sasa hili tu hili la kanisa ndio hakulitembelea hili.
La kanisa lishindwa kwa sababu kanisa lina utaratibu. Nafikiri kanisa labda ndilo ningemuomba, wao waliogopa kwa sababu wana mtaalamu aliye staff, ndio maana labda hawakumuona huyu bwana shamba wetu wa kijiji.
Eh. Eh.
Naomba nisaidie kujibu mheshimiwa.
Eh.
Nilimtembelea mchungaji, nilimkuta mahindi yale niliyokuonyesha ni moja na ile shamba, ila changamoto iliyotokea hapa, alipopanda ilinyesha mvua nyingi sana na nilipita, mahindi hayakuwa hivi, yaliota vizuri.
Eh.
Ile mvua ilibeba udongo wa shamba, akakata tamaa.
Ndio. Okay.
Alikata tamaa akasema hapa sitavuna. Ni mchungaji.
Kwa hiyo ulifika ukamshauri, lakini yeye hakuzingatia ule ushauri wako.
Ndio. Yaani aliniambia bibi shamba, kiukweli nimekata tamaa kulingana na hii nani mvua ilivyopita na sidhani kama nitapata mazao. Nilipo nikamwelekeza pia kama unaona hutapata mazao basi nakuomba ulime matuta upande zao lingine.
Lingine. Okay.
Ndio.
Asante, lakini mtamfikishia salamu kwamba moja ya shamba nzuri licha ya changamoto aliyokuwa amepata ya mvua hizo kuharibu shamba lake, lakini inaonyesha huduma ya shamba bado haikuwa nzuri, maana nyasi zinalingana pamoja na mahindi. Kwa kufuata ushauri wako, kwa hiyo ukamsisitize safari ijayo azingatie utaalamu. Sawa na bwana shamba mstaafu, tunasema ujuzi hauzeeki, lakini sasa kama bwana shamba mstaafu afu shamba linakuwa hivi, wafate bwana shamba aliyopo wa serikali pamoja na kama wana bwana shamba wao, ili waweze kuzingatia taratibu za kilimo bora. Ndio maana shamba limekuwa chafu afu ni la kanisa, lina sura mbaya. Na uzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema anataka tembelee yote, mabaya na mazuri. Sasa baya limekuwa la taasisi ambayo ni la kanisa, si nzuri sana. Asante.
Lakini nawashukuru kwamba kwenye mashamba yenu binafsi mnafata ushauri wa wataalamu na mmethibitisha wataalamu wanawatembelea. Kwa hiyo mimi nawapongeza, muendelee kuzingatia wanayo washauri wataalamu, na pale mnapokuta kuna matatizo makubwa kwenye mashamba yenu, msisite kuwaita. Wao wapo kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi wananchi. Mmenielewa?
Ndio, tunashukuru sana, tunashukuru.
Haya.